Ngoja niwaambie, sijawahi kusoma waraka wenye watu wenye tabia mbaya kama waraka kwa Korinto. Najua umewahi kusoma waraka kwa Korinto, waraka wa kwanza. Achana na wa pili, wa kwanza. Simuone walikuwa tofautiana mpaka kwenye kunena kwa lugha, mpaka kwenye kula, mpaka kwenye kiongozi wako ni nani. Yaani kila sehemu kuna confusion. Anawatambuaje waliotakaswa pamoja na watakatifu wote ulimwenguni? Halafu hajaacha hapo tu. Hakuna waraka wenye uhakika wa kuwa Roho yuko ndani yako kama huu. Hamjui ya kwamba ninyi ni hekalu la Mungu ambalo Roho wa Mungu yuko ndani yenu. Angalia, ni kwenye huo waraka pia tunasoma ya kwamba aliyeumbwa na Bwana ni roho moja naye. Huo waraka huo huo anaanza kabisa watakatifu, hamjui, hamjui. Ina maana anawakumbusha asili yao ili wadraw kwenye asili yao ndani yao mwenendo wao unaopaswa kufuatwa sasa na asili yao. Basically, watu wengi wanafikiri mtu akitenda dhambi, ukimuonyesha dhambi yake ndo ataiacha dhambi. Niko tayari hapo kuambia you will be surprised my friend. Capacity ya kuenenda ni matokeo ya nini? Identity. Yesu alisema wazi, ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake yatakuwa mazuri, si ndio? So it start with why naulize. Ninyi watatu hapa ni wanawake, si ndio? Si ndio? Tukubaliane?
Ndio.
Wewe na watoto? Sawa. Kwa nini umepata watoto? Ili uwe mwanamke? Hapana. Wewe ni mwanamke ndio maana umepata watoto. Kwa hiyo kilichoanza ni nini? Ni watoto? Ni uwezo wa kuzaa, ulizaa ndio tukajua ni mwanamke au ni mwanamke ndio maana umezaa? Kipi kinaanza? Mwanamke?
Ni mwanamke na ndo nikazaa.
Kwa hiyo sio ulipo sasa, mwanamke tumejua. Tumejua. Okay. Una watoto? Wewe ni mwanamke?
Ndio.
Una watoto?
Hapana.
Wewe ni mwanamke?
Yeah.
Okay. Unaweza kuamua kukaa bila watoto?
Ndio.
Unaacha kuwa mwanamke?
Naendelea
Umeelewa maana yake? Maana yake Mungu ana deposit kwanza asili kabla ya tukio. Hata uumbaji unatufundisha kwamba even in the new creation, kama hivyo kwenye natural creation, God give capacity before an activity. Si ndio? Si ndio? Kwa hiyo kwanza Mungu anakufanya mwenye haki kabla hujafanya tendo lolote la haki, ili utoe kwenye asili yako ndo utende. Kwa hiyo cha kwanza Mungu anatuita watakatifu kabla tujafanya jambo lolote linalofanana na asili ya Mungu ndani yetu. Si ndio? Kwa basically Mkristo aliyemwamini Yesu Kristo, si ndio? Anao upendo hata kabla hajapenda. Si sawa? Kwa sababu tumaini la tayarisha, Warumi 5:5, kwa kuwa pendo la Mungu limemiminwa ndani yetu kwa huyo Roho tuliyepewa sisi. Kwa ulipopokea Roho maana yake tayari una upendo, tayari una utakatifu, tayari una haki. Tunasubiri kuona nini? Reflection ya hicho kitu ndani yako, effect, si ndio? Kutoka kwenye asili tuone nini? Mwenendo wa utakatifu, si ndio? Kuishi kama mtu ambaye sio ulimwengu, separated, si ndio? Tuone nini? Matendo ya haki, si ndio? Au basically tuone nini? Upendo. Kwa Mungu hakwambii penda kama hajakupa Roho ndani yako as identity ili uweze kupenda. Ndio maana upendo unaitwa nini? Tunda la Roho. Tunda. Mparachichi haui mparachichi siku ile ilipozaa maparachichi. Umezaa maparachichi kwa sababu ni mparachichi. Kwa uumbaji wenyewe unatufundisha how God works. He gives the capacity before the activity. Never forget. Kwa Paulo anajua hilo, ndio maana hawaambii hamna roho. Wakorintho, hamjui ya kuwa, maana yake nini? Come back to your senses. You have the Spirit of God in you. Walk according to the Spirit. Ndio maana inaitwa nini? Mwenendo. A walk according to a certain capacity. Kwa hiyo cha kwanza tumetakaswa before we do anything, tulipomwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo ndio maana mtu ambaye haenendi sawasawa na Kristo anamwambia ndugu yangu, umesahau asili yako. Ndio Yakobo anapambana nayo kwenye Yakobo 1:23 hadi 25.
Anasema unakuwa kama mtu ulijiangalia kwenye kioo ukasahau ulivyo, ukaanza kuenenda tofauti na ulivyo. Kwa anawakumbusha waamini, jamani, walk as you are. Kwa hiyo Mungu hasemi hivi, if you do you become. Hiyo ingekuwa kitu kigumu sana kwa watu. Mungu alifanyeje? Kwanza anakutengeneza, sema you are so you do. Hello? You are so you do. I am holy, that's why I have to live like a holy person. I am sanctified, that's why I can live like a sanctified. I have a sanctified life. I am loved, that's why I can love. I've been forgiven, that's why I can forgive. Kwa hiyo inakuwa ni nini? Hizi zote ni effect of matendo mema, ni asili, ni effect ya asili tulionayo katika Kristo. Roho wa Mungu ndani yetu. Kumbuka sanctification ilivyoanza. The spirit within as God deposit to do his will on earth. Kwa hiyo Mungu anajua changamoto ya mwanadamu ni asili yake, identity. Kwa cha kwanza ana deposit ndani yako roho wake unapoamini. That's very important. That's very important. Ni ukweli unaowasumbua watu. Kwa cha kwanza inaitwa right believing, ina give you a right spirit. A right spirit help you to live right. Narudia tena. Right believing give you the right spirit. The right spirit give you the right life. Narudia tena. The right believing, kwa lazima kuwepo na right message, eh? Okay, ngoja nianze basi na right message. The right message give you what? The right believing. Si ndio? Alafu the right believing give you what? The spirit or the right spirit. Sasa? And the right spirit inaamua nini? The right living. Ndio maana mtumishi wa Mungu Dr. Myles Munroe aliwahi kuimba wimbo mmoja akasema, the world is seeking new ways. Technology inatafuta mambo mapya. Unaona kabisa mambo mengi ni identity crisis. People are seeking, wanasiasa wanaangalia mambo mbona amevurugika. Akasema but we cannot have a brand new world without having brand new people. Tuko pamoja mpaka hapo? We cannot have brand new people without having brand new spirit. We cannot have a brand new spirit without having faith in Christ. Kwa hiyo Mungu akitaka kubadilisha ulimwengu, he will use the gospel. Mungu akitaka kubadilisha siasa, he will use what? The gospel. Watu wengi wanafikiri inspiration itabadilisha siasa na mambo yanayoendelea ulimwenguni, but no. Kuhubiri injili kwanza kunabadilisha watu kwenye internal makeup. Internal makeup ina dictate what we do. What we do, we dictate how the world will look like. Kwa hiyo ndio maana injili ni dawa ya matatizo yote ulimwenguni, because it changes a person from inside. Sawa, eh? Kwa tutakuwa na watu waliobadilishwa kwenye siasa, si ndio? Watu waliobadilishwa kwenye business, watu waliobadilishwa kwenye marriage. Do you know siasa haina shida, ni watu wana shida. Au nafikiri siasa imelogwa, ombeni siasa, siasa ni kitu kibaya. Hapana, siasa ni kama pesa. Pesa iko kwenye mkono mzuri inafanya nini? Mazuri. Pesa yenyewe ni neutral, si ndio? Pesa sio mbaya, na tunaimbaga dunia sio mbaya, walimwengu ndio baya. Na bado nimeokoka, ni nyimbo za kidunia. Dunia sio mbaya, walimwengu ndio nini? Wabaya. So basically, you change the world by changing people. You don't change people without changing the internal makeup, the spirit. That spirit would produce dead lives. Confused world. Sio kama unaelewa hiyo? Sio kama unaelewa hiyo? Ngoja nitumie mfano wa ndoa. Mmoja kusikia sema, jamani tuombee ndoa zimeharibika. Naangaliaga hivi nasema ndoa zimeharibika. Ndoa ni good institution. By itself ni neutral. Inategemea kama kuna mahasimu wawili Au kuna wapenzi wawili? Kwa tuombee ndoa. Ndoa yenyewe haina shida. Ndio maana hawa watu wawili wakiishi kwa upendo kama kaka na dada katika Kristo, wakitangulizana, wakiheshimiana, utasikia ndoa duniani zina shida? Hapana. Kwa ndoa hazina shida. Watu gani wana shida? Walio kwenye ndoa. Ndio maana kama ndoa ingekuwa ni nyumba, ukiwatoa panakuwa na amani. Unaona? The same institution, kuna watu wanaishi kama heaven and earth. The same institution, kuna watu wananyongana. Jioni leo hawataki kukutana. Mwingine hapa anatoka nyumba, aendi nyumbani, anapita mahali akatulize akili, maana atakutaka kimeo nyumbani. Mwingine huko anawaza akitokea siku kama leo tutaishi. Kwa hiyo ndoa yenyewe ni neutral. So the systems of the world are not corrupt. It is men that corrupt the systems. Haujaelewa mpaka hapo? That's why Mungu kutakasa kuanzia ndani. Sawa?